Prime.
Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo Aprili Mosi 2023 inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Jenista Joachim Mhagama kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu. Mhagama anachukua nafasi ya George Boniface Simbachawene, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Pili, amemteua George Boniface Simbachawene kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Simbachawene anachukua nafasi ya Jenista Mhagama. Kabla ya uteuzi huo, Simbachawene alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu. Uteuzi huo umeanza tarehe 1 mwezi huu wa 4 2023 na mawaziri wateule wataapishwa tarehe 2 ya mwezi huu wa 4 saa 3 kamili asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.